Ripoti ya pili ya ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea tarehe 6 Novemba mwaka jana katika ziwa Victoria Bukoba, mkoa wa Kagera, na kusababisha vifo vya watu 19 na wengine 24 kuokolewa imetoka. Ndege ya Precision Air iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ilikuwa na watu wapatao 43, kati yao 39 walikuwa ni abiria, marubani wawili na wahudumu wawili. Ripoti ya awali ya uchunguzi wa ajali ya ndege ya shirika la Precision Air ilitoka mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka jana na kubainisha kwamba kulikuwa na ucheleweshaji katika uokozi kwa jeshi la wanamaji kuchelewa kufika katika eneo la tukio. Ripoti mpya iliyotoka imeeleza kwamba marubani wa ndege hawakuwa na tatizo la kiafya, ndege ilikuwa imeandikishwa kihalali, hali ya hewa katika uwanja wa Bukoba haikuwa nzuri, lakini pia hali mbaya ya hewa iliathiri marubani kutekeleza jukumu lao. Vilevile marubani hawakuwa makini katika kufuata ishara za tahadhari zilizotolewa. Ndege iligonga kwanza bawa lake la kushoto wakati ikianguka. Pia ilianguka kwa kasi na kugonga sehemu ya mbele kwenye kina cha maji ya ziwa Victoria, na vifaa vyote vya kuongozea ndege vilikuwa vinafanya kazi kwa kuzingatia matakwa. Endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya EATV ili endelee kupata habari nyingi kama hizi.